Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Allahumma ighfir lana wa li shaykhina wa lilmu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat, amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wapenzi wasikilizaji na wafuatiliaji wa channel zetu mbalimbali, karibuni katika kipindi chetu cha Kuza Maarifa na Ramadhani kitakachokupatia fursa ya kuuliza swali na kujibiwa kwa mwongozo wa Qur'ani na Sunna. Barakallahu fikum. Muulizaji anauliza na kwanza ameanza na salamu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sheikh, swali langu, je, vipi kwa mtu ambaye anafanyiwa dialysis, yaani anatobolewa pembezoni mwa bega lake kisha anawekewa mpira kwa ajili ya kupitisha dawa ili asafishwe figo? Vipi saumu ya mtu huyu ikiwa anafanyiwa dialysis mchana wa Ramadhani?
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Muulizaji anauliza na ameanza na salamu, na sasa naitikia salamu alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Je, vipi kwa mtu anafanyiwa dialysis, yani anatobolewa pembezoni mwa bega lake kisha anawekewa mpira kwa ajili ya kupitisha dawa ili asafishwe figo? Vipi saumu ya mtu huyu ikiwa anafanyiwa hali hizo mchana wa Ramadhani? Hili ni swali ambalo wanachuoni wametofautiana, wamekhtalifiana. Wako ambao waliogawa masala hayo ya kufanyiwa mtu dawa katika masala au katika mweko wa masala tofauti tofauti, na wakasema baadhi yao wakasema wa amma adwiyatu, ama masala ya dawa fafiha masailun idda, ndani yake kuna masaili mengi. Wakasema ikiwa kwamba labda mambo ya mirija na sindano, ikiwa kwamba panatiwa chakula, basi wakasema wahia mufattiratun, jambo hilo ikiwa kwamba ni mirija ambayo ya kupeleka chakula, anafanywa matibabu lakini anatoa mipira ambayo hiyo mipira inaenda kupeleka chakula, wanasema kwamba jambo hilo litakuwa lenye kufunguza, wa alaihi qada, na juu yake kulipa. Fala yajuzu lisaim, kwa hiyo haijuzu kwa mfungaji akhudhuha, kuichukua njia hiyo ikiwa ni sindano chakula au mrija wa chakula, hali ya kuwa amefunga, basi itakuwa haijuzu. Idha kana yastati'u an yuakhira dhalika ila ma ba'da ghurubi shams, itakapokuwa kwamba anaweza kulichelewesha jambo hilo mpaka baada ya kuzama kwa jua. Ama idha kana la yastati'u wa yataadha bitaakhir, ama itakapokuwa kwamba hawezi na anapata maudhi, anapata maumivu kwa kule kuchelewesha kwake, fayakhudhuha, basi ataichukua njia hiyo, ataipita njia hiyo ya kutiwa mrija wa chakula. Wa yakunu fi hadha al-yawm mufattira, na anakuwa katika siku hii kwamba anakuwa amefanya nini? Amefungua. Wa alaihi qada'uhu, na ni juu yake kufanya nini? Ni juu yake kulipa. Jambo jingine sasa, mirija ambayo ya dawa kama hiyo ambayo alikuwa ameeleza muulizaji kwamba ametobolewa katika sehemu ya bega, ukatoa mrija kwa ajili ya kwenda kusafisha kitu, au sindano ambayo imetoa dawa, wanasema allati yutadawa biha, ambayo kwamba hapa inatumika katika kutoa dawa, kalati tukhadhu fil warid, kama ambayo inachukuliwa katika mrija. Wa hadhihi mawdhi khilaf tawil, na hii ni sehemu ambayo kuna tofauti nyingi sana baina ahli ilmi, mbele ya wanachuoni. Walladhi alayhi fatawa kathiru min ahli alilmi almuasirin, na fatawa ambayo ipo kwa wengi katika ahli ilmi, katika wale wanachuoni wa sasa, al-Imam Ibn Baz, al-Imam al-Albani, annaha ghairu mufattira, kwamba jambo hilo si lenye kufunguza. Wa ala hadha alqawl, na juu ya kujengea kauli hii, fa idha ihtaja almuslim ila akhdhiha fi nahar Ramadan fala haraja alayhi, ikiwa kwamba patahitajika kwa muislamu kufanyiwa matibabu hayo kama ya dialysis, kutobolewa katika sehemu ya bega au sehemu nyingineyo, na akatiwa mrija kwa ajili ya kwenda kusafisha figo au kwa ajili ya kutiwa dawa katika mchana Ramadhani, fala haraja alayhi, hakuna ubaya juu yake, wala yakunu mufattira, na wala anakuwa si mwenye kufunguza. Walihtiyatu fi hadha aula, ay at-ta'khiru akhdhuha ila ma ba'da al-ghurub inda al-imkan, ikiwa kwamba inawezekana kucheleweshwa jambo hilo kufanyika wakati wa usiku, basi ndio kwa aula zaidi kufanyika usiku. Faqad qala sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, da ma yaribuk ila ma la yaribuk, wacha lenye kutia shaka liendee lile ambalo lisilo kutia shaka. Kwa hiyo ikiwa kwamba inawezekana kufanyika hivyo, basi pafanyike hivyo, kwamba lijifanyike wakati wa usiku. Lakini ikiwa kwamba kuna budi Lazima ifanyike hivyo, basi atafanya hivyo. Na hapa nitapenda kusoma fatawa ya Sheikh Ibn Baz alayhi rahmatu min Allah alipoulizwa masala kama hayo, akasema sahihu annahu la haraja fiha, kauli iliyokuwa sahihi hakuna uzito katika jambo hilo, lakin idha ajalaha ila al-layli yakunu ahwat, lakini akilichelewesha jambo hilo la kupigwa sindano ya dawa au kutobolewa wakati wa mrija kwa ajili ya kusafisha kiungo kwa ajili ya matibabu, akalichelewesha mpaka wakati wa usiku, basi ni jambo litakiwalo zaidi na inakuwa ni katika kudhibiti hali yake kuwa katika mazingira yalikuwa mazuri zaidi. Wa illa fala tubtilu sawm, na ikiwa kwamba hakufanya hivyo, labda kuchelewesha akafanya wakati wa mchana, jambo hilo halifunguzi funga. Wa ibrul udhri aqallu wa ashal ma damati liiskani alalam fala ba'sa, au litakhdir aludwi hatta yualaj fala ba's, amma ibru at-taghdhiyati fa innaha tufattiru. Fatawa hii maelezo yake maana yake yanafanana na yale maelezo ambayo ilikuwa tumekwisha kusoma. Kadhalika vile vile al-Imam al-Albani al-Imam al-Albani kadhalika na yeye amekwenda katika msimamo huo huo kwamba jambo hilo la mtu kutibiwa akatiwa mrija katika sehemu miongoni mwa sehemu za kiwiliwili chake kwa ajili ya kusafishwa kama ile figo au sehemu nyingineyo katika sehemu nyinginezo ambazo za viungo, basi jambo hilo anasema la tufattiru saima, halimfunguzishi yule mfungaji fi nahar Ramadhani, katika mchana wa Ramadhani, wala tufsidu siyam, wala halifisidi funga. Kwa hiyo kilichokuwa kipo Muislamu anaweza kutumia matibabu hayo ikiwa al-ibru al-ilajia, ikiwa sindano zile za kimatibabu au kwamba mishipa ile au mirija ikawa kwamba inakwenda, anaweza kutumia. Ni jambo ambalo kwa jaiza, ni jambo ambalo kwa nafaa, wala tufattir, wala halifunguzi, lakini lilokuwa aula kama linawezekana kufanyika wakati wa usiku, basi ni vyema kwamba likafanyika wakati wa usiku, kama linaweza kucheleweshwa mpaka wakati kwamba kashafutari na akawa kwamba anaweza kulifanya wakati wa usiku, basi anashauriwa mtu huyo alifanye wakati wa usiku, na kulifanya kwake wakati wa usiku maana yake litakuwa analifanya katika hali ambayo ilikuwa ni nzuri zaidi na katika hali ambayo ilikuwa bora zaidi. Wallahu a'lam. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fikum wa jazakumullahu khaira. Wallahu a'lam.
Na hapa ndiyo mwisho wa kipindi chetu kwa siku ya leo. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atukubalie matendo yetu na tuwafikishe kuyafanya kila matendo ya kheri, innahu waliyu dhalika walqadiru alayh. Usikose kufuatilia kipindi kijacho. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.